Tunaelekea kwenye mechi mbili muhimu kwelikweli za ligi kwenye huu mwezi wetu wa nne. Ni mechi muhimu mbili kwa sababu zinafatana. Tuna mechi tarehe 7 na tuna mechi tarehe 10 na ni mechi ngumu kwelikweli. Tuna mechi dhidi ya Coastal Union tarehe 7 ambayo itachezwa hapa KMC Complex, na tuna mechi tarehe 10 dhidi ya Azam Football Club itakayochezwa Azam Complex. Hii itakuwa saa 10, ya Azam itakuwa saa 1 jioni. Ni mechi mbili ngumu na ndio maana programu ya timu imekuwa ikiendelea kila siku, na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu. Leo mmekuja nyinyi waandishi ni mashuhuda, 95% ya kikosi cha Young Africans chote kiko fit. Mchezaji ambaye hakufanya mazoezi pamoja mliona ni yao peke yake, lakini wengine wote wako fiti na wanajiandaa na mchezo dhidi ya Coastal Union na mchezo dhidi ya Azam Football Club. Kilichoongezeka leo ni ile programu ambayo tumeitambulisha mchana wa leo kwamba kocha wetu wa timu ya wanawake Coach Edna Lema, baada ya idara yetu ya ufundi kufanya tathmini yake na kuja na ripoti ambayo waliwasilisha kwa kamati ya utendaji ambayo inaongozwa na rais wetu wa Yanga Engineer Hersi Said kwamba sasa tuanze kupromote pia makocha wa timu nyingine, na promotion tunayosema sio promotion ya kuongeza followers, ni promotion ya kuongeza ujuzi, kuongeza uzoefu, lakini pia kuwapa picha au taswira nyingine ambayo wasingeipata kirahisi wakiwa sehemu nyingine. Ligi ya wanawake imesimama sasa hivi kwa kipindi cha mwezi mmoja, na coach Edna Lema kwa ripoti ile ya ufundi imependekezwa aje kwenye senior team kuhudhuria mazoezi kwa ajili ya kujifunza, kuhudhuria mechi kwa ajili ya kujifunza, kuangalia program za senior team zinavyokwenda, aina gani ya communication walimu wanatumia kwenye senior team huku, namna gani unaweza ukaarrange session yako vizuri kwa wachezaji wakubwa kama hawa kina Pacome, kina Azizi, namna gani unaweza kuishi nao ukawatuma kwenye mazoezi. Ni mambo ambayo kitaalam Edna Lema ameyachota siku ya leo, atayachota siku ya kesho mpaka programu yake itakapomalizika. Programu yake yeye ni mchezo dhidi ya Coast 2. Lakini ukiachana na Edna, leo mmeona pia kuna fitness wetu coach wa under 20 ambayo tayari mashindano yamemalizika yale, naye amekuja hapa, amekuja kujoin na Taibi kocha wetu wa fitness. Lengo ni kuhakikisha tunasambaza elimu. Yanga ni klabu kubwa, tunataka mtu yote ambaye anapita kwenye klabu yetu asiondoke tupo kama alivyokuja, aondoke na kitu kingine cha ziada. Huenda una ndoto za kufundisha senior team, lakini umepata nafasi kwenye under 20, basi usiondoke maisha ya Yanga haujafeel namna gani unaweza kuwa kocha wa senior team. Kwa hiyo fitness coach pia under 20 alikuwepo hapa, naye kapata ujuzi wake leo, ameweza kuwa train wachezaji wakubwa kama kina Chama, kina Aucho, ameweza kuandaa program, ameweza kushiriki nao. Ni jambo ambalo binafsi mimi kama msemaji wa taasisi nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza sana kamati yetu ya utendaji chini ya rais wetu Engineer Hersi Said na viongozi wote kwa mawazo mazuri ya kila siku kuhakikisha wanakuja na mambo mapya ya kuhakikisha klabu yetu inapiga hatua individual. Tunasema sio tu taasisi kwenda mbele, lakini individual, mtu mmoja mmoja anaweza kubenefit na ukubwa wa Yanga. Kwa hiyo program ya Edna imekwenda vizuri leo na tunaamini inshallah akiondoka ataondoka na mengi mazuri ambayo kayapata.
Nadhani ni muda sahihi wa wakati wa Edna Lema kumiliki timu kwa upande wa wanaume
100%. Kocha Edna Lema ni kocha mwenye leseni A ya CAF. Hiyo leseni haitolewi by favor, inatolewa kwa ajili ya uwezo. Kwa hiyo ukiona mtu ana leseni A ya CAF, maana yake ana uwezo wa kuwa head coach wa timu yote ya ligi kuu. Sasa kuwa na leseni ni jambo moja, na ndio maana imeanzia kwenye mpira wa wanawake, inabidi upate experience. Kwa hiyo hivi anavyokwenda, maana yake huenda next season kuna timu labda zitaka kupata huduma yake zikamchukua. Lakini pia ujumbe ambao Yanga inaotoa hapa si tu kwamba wanaume wenye leseni A ndio wana haki ya kufundisha timu za ligi kuu, pia kina dada, kwa sababu ukocha ni taaluma ambayo inakwenda kichwani, kina dada pia wana uwezo huo. Ndio maana klabu kubwa kama Yanga, mabingwa wa kihistoria, tumethamini hilo jambo, tumemleta Edna kwenye senior team apate hiyo experience, tukiamini tumemtengenezea kitu ambacho kinaweza kuwa na manufaa kwa klabu yetu kwa siku za baadaye au kwa klabu nyingine kwa msimu unaofuatia. Inaweza ikatokea msimu ujao Yanga tukamwongeza Edna kwenye senior team, inaweza kutokea msimu ujao akapata timu nyingine. Kwa hiyo hili jambo lilofanyika ni jambo lenye maslahi mapana kwa taifa letu, lakini pia limeonyesha ni kwa namna gani uongozi wa Young Africans umetuma ujumbe sahihi kwamba makocha hawa wa jinsia ya kike pia wanatakiwa kuaminiwa. Kama ana qualification zimetosha, apewe nafasi afanye kazi yake.
So kuna kitu ambacho mmekiandaa kwa ajili ya
Hakuna, Hii sio sherehe. Uelewe vizuri. Yupo kwenye mafunzo. Yaani sasa mtu kasoma ameenda field. Kwa hiyo yupo kwenye mafunzo. Hakuna kilichobadilika. Ndio maana kama mliona leo alikuwa yuko busy kwenye kufuatilia na kusoma kile ambacho kinafanywa. Sio kwamba alikuwa anaingia front, hapana. Alikuwa anapoa session kidogo, elekeza hili, anarudi. Yupo katika masomo, hatupo katika sherehe. Kwa hiyo hatuko hapo kwa sababu kwamba hajaandaliwa chochote. Kaandaliwa shule na ndio anaipata, na tunaamini hiyo shule itakuwa manufaa makubwa kwake kwenye siku zinazofuatia.
Mnajiandaa kucheza na Coastal Union.
Yeah.
Application ya hiki anachokifanya kuelekea kwenye mchezo ujao unaweza na mechi kwa namna moja nyingine
Kwa Edna.
wakati wa mchezo au hata baada ya
No. Sisi tunajua mnavyozungumza kila siku kwamba tunahitaji Yanga Princess ipige hatua, iwe timu shindani, iwe timu bora, si ndio? Haimaanishi kwamba hiyo inaishia kwenye kusajili tu wachezaji peke yake. Unaweza pia kulijengea uwezo zaidi benchi la ufundi, kwenye uwezo huo ukajenga vizuri timu, ukajenga timu ambayo imeunganika ikiwa na benchi la ufundi bora na wachezaji bora. Kwa hiyo sisi pia tunatazama kwenye timu yetu ya wanawake ni kwa namna gani tunakwenda kuiongezea nguvu kitaaluma sasa, ili akirudi pale akikutana na kina Irene Kisisa mambo yanakuwa mazuri. Na yule bwana anaweza akachukua mali akamwambia Kisisa, nilimuona Pacome hiyo mali alizungusha kwenye nyuzi joto hizi degree ngapi? Labda 45. Na wewe izungushe hiyo Kisisa ikae. Sasa hivyo ndo knowledge ambazo anazipata na ninaamini zitamsaidia sana na zitasaidia pia wanawake wengi ambao wana ndoto za kuingia kwenye mpira.
Na hapo mwenyekiti hapo ndo sisi tunakuomba sasa wanachama wa Yanga. Ikitokea tumekutana na Madunduka kwenye FA, Edna Lema awe kama head coach pale, awashone Madunduka.
Yeah. Edna ameshathibitisha ubora wake. Hata kwenye ligi ya wanawake alikutana na hiyo timu watani wetu na akaweza kuwashona. Na of course kwenye rekodi za Yanga kupata ushindi dhidi ya Simba, Edna anashikilia hizo rekodi. Kwa ndio kocha ambaye akaa bench huwa ana uwezo wa kuwafunga timu ya Simba wanawake. Kwa hiyo anavyoendelea kuimarika zaidi, anapata experience zaidi, tunaamini kuna mengi mazuri yanakuja kutoka kwake.
Mtaani huko kimenuka sana huko.
Semaji.
Nyinyi maandalizi yenu ni kimya kimya kwenda kuhakikisha mnakomba alama ziko mbele, alafu wanawafukuza watajua wenyewe.
Yes, malengo ya Yanga ni kutetea ubingwa wetu. Tuna ubingwa wa ligi kuu, tuna ubingwa wa kombe la shirikisho la CRDB na tumealikwa pia Zanzibar, mabibi na mabwana, kwenye kombe la Muungano. Maana yake msimu huu hatutaki kutoa faraja kwa mtu, kwa sababu kombe la Muungano ni kama litengeneza faraja kwa watu msimu uliopita. Kwa hiyo uongozi umedhamiria msimu huu kama ni kilio kiwe kilio cha familia yote. Sio unalilia tu msiba wa mama na mtoto, baba kabaki. Tunataka tupeleke msiba kote. Nafikiri mnaona kwenye ligi ya wanawake, mtafuatilia vizuri mambo yanavyoendelea huko, mtafuatilia kwenye timu za vijana, tunakwenda kwenye top 8, tunakwenda pale kufanya kitu pale. Tuna kombe la shirikisho la CRDB, tumeshaingia robo finali, mkiangalia vizuri tunakwenda kufanya kitu pale Yanga. Ligi kuu tofauti ya pointi ngapi? 4 sasa hivi, inshallah tutashinda mechi zinazofuatia mbele mpaka gap itafika pointi 10. Yaani mpaka wakirudi hapa kuja kukaa sawa, gap ni 13, 15 hivi. Alafu tunatazamana vipi? Ambia safi, malizeni za kwenu sasa. Tupige hesabu. Tukitoka hapo tunakwenda Zanzibar. Na ndio maana ratiba tukitoka tarehe 20 Manyara, tarehe 21 mashindano yanaanza yale. Timu ikitua tu hapa inaenda Zanzibar. Mwezi huu yani ikitua inaenda Zanzibar. Lengo ni kuhakikisha msiba wa msimu huu unakuwa msiba wa ukoo. Babu aliye, bibi aliye, nani aliye, wote. Na wajomba pia walie.
Na mimi nilitoa faraja sana kwao msimu uliopita.
Ili kombe litoa faraja sana, kwa sababu nafikiri ndiyo medali ambazo walikuwa wanatamba nazo. Sasa sisi kama klabu kubwa tunataka tukombe zote. Yaani mwisho wa msimu nikipiga picha mwenyekiti wa wasemaji, napiga picha na medali zote ambazo zimegombewa hapa Tanzania.
Uko tayari kupokea mwaliko?
Mwaliko, wakinialika nitakwenda.
Mwenyekiti,
Nikialikwa nitakwenda. Ni jambo la kitaifa. Kama watanialika nitakwenda, ila nikienda nisichaguliwe jukwaa la kukaa. Hamna shida. Kama nitaalikwa, mimi ni kijana wa Kitanzania na support harakati za Kitanzania na support pia mpira wetu wa Tanzania. Kama nitaalikwa nitakwenda, ila nikifika nisichaguliwe eneo la kukaa.
Lakini hisia pia zitakuwa za pale pale.
Nikishakaa ndo mtajua sa feeling zangu ziko wapi.
Tumeanza lini mwenyekiti?
Ni jambo la kitaifa hili. Alafu unapigisha shoti wewe. Ni jambo la kitaifa hili. Kwa hiyo tutakwenda japokuwa tunapigwa mikwara sana. Sisi tunapigwa mikwara sana, tumwambie ndugu zetu wafanye tu hamasa yao kwa amani. Sisi Yanga tuna focus na mambo yetu ya ligi huku tuchukue ubingwa wetu. Wala hatuna, yani isitokee mtu akalazimisha tumzungumzie kwamba utuseme tukujibu. Sisi tumestaarabika sana, tuna akili timamu kwelikweli, kila mtu pambane na jambo lake. Sisi huko ambako wao wanacheza, inshallah, alhamdulillah tulifika mpaka fainali. Kwa hiyo wao waendelee, yani hakuna haja ya kufanya hamasa watuingize na sisi. Sisi Yanga tuko bize kweli na Coast, tuko bize na Azam. Naendelea na ya kwetu, na wao waendelee na ya kwao. Kwa hiyo kama watatualika tutakwenda.
Sema watafika kama mlikofika nyie.
Inshallah wafike, hakuna shida. Hakuna shida. Safari hatuingii kwenye hiyo. Hata wafike, hakuna shida, wafike tu. Mungu awajalie wafike. Kuna lingine? Labda mwatuma, nendeni mkawaulize haya maswali, watusaidie promotion. Hakuna shida. Tutakwenda, hamna shida.